Imani inakamilishwa kwa njia ya matendo.
The faith is fulfilled by the way of action.
Hallelujah. Kuwa na imani tu haitoshi,
Being with faith is not enough.
ni lazima uikamilishe imani
It's a matter to fulfill it with the actions by the way of actions.
kwa njia ya matendo. Kuanzia leo Mungu
From today, God
auhuishe ufahamu wako,
to bring back to your knowledge,
uanze kuchukua matendo ya imani.
to start taking the acts of faith.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord again.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema pale chini, anasema mwaona kwamba mwanadamu
See those the faith
huhesabiwa kuwa na haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake.
Not by faith only.
Mwanadamu huhesabiwa kuwa na haki
Human being is counted with the right before the Lord, but the acts of faith, Not by faith only.
mbele za Mungu kwa matendo ya imani, si kwa imani peke yake. Kama unataka uhesabiwe haki, uwe mwenye haki wa Mungu.
If you want to be justified, to be a righteous of God, my right person will live in right in faith.
Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani, akisitasita kwenye jambo lolote, moyo wangu hauna furaha na yeye.
He'll be,